Si kweli? Sasa kwa nini msimwambie nani mkuu wa wilaya yetu? Halafu mnaogopa tutakufa kweli kweli. Mimi mwenzenu nimeulizwa, nimesema ule kweli. Nimeulizwa tu. Yule mama tunajua wote tuliokuwepo kule, lakini cha ajabu mimi nashangaa mna nani mnaogopa. Masunga ni mbabe, Masunga ni mbaya. Mkuu wa wilaya kaonea watu wengi sana. Wengi mno.
Anaogopeka sana hapa. Yaani sasa hivi hapa mtu akisema amekuchokoza, akisema nakupeleka kwa Masunga, anaogopa. Ni mtu ambaye anaogopekwa kweli kweli.
Ni malalamiko ya wananchi wa kijiji cha Chipanga, kata ya Chipanga mkoani Dodoma, juu ya mtumishi mmoja wa serikali anayefahamika kwa jina la Masunga amehusishwa katika matukio mbalimbali. Aidha, wakati akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mkuu wa wilaya ya Bahi Mheshimiwa Rebecca Nsema alitoa maelekezo kwa TAKUKURU kuchunguzwa kwa mtumishi huyo kutokana na yale ambayo amehusishwa kuhusika nayo. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Huyu Masunga amekuwa akisumbua wananchi wangu wa kijiji cha Chipanga na vijiji vingine. Kweli si kweli? Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Chipanga A. Mkuu wa wilaya. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Chipanga A. Masunga tuliwahi kushikana mashati mimi na yeye. Kweli si kweli? Nikaenda kulalamika kwa mwenyekiti wa chama kata. Nikaenda kulalamika kwa diwani. Tukaenda mpaka wilayani. Kwenda wilayani tukatoa hoja zetu, wakasema tutakuja kijijini kwenu. Na kweli wakaja. Sasa walipokuja, cha ajabu sasa, mimi nadhani pale polisi ndio wanambeba Masunga. Kituo cha polisi pale nani Kigwa ndio wanambeba Masunga. Bahi. Kufika pale sasa wakasema tutakuja. Kweli walikuja. Sasa baada ya kuja akawa sasa makosa yale, ana makosa mengi, akatubu. Tukiwa na viongozi na mimi. Cha ajabu walisema tutakuja muda wa saa 7 au saa 8. Kumbe wale walikuwa na gari, kumbe wale wanategezea ile saa 1 ndio waje watu wasiwaone kijijini. Kweli si kweli? Wakaja pale akatubu. Nikasema sasa bwana, mimi nauli yangu naomba unirudishie 120,000, maana niliendaga wilayani mpaka mkoani mimi. Kweli si kweli? Lakini Masunga sasa hakunirudishia, akaanza sasa kuonea onea watu. Nikabidi sasa mimi nianze kuwasiliana na wakubwa tena. Nakushukuru mama, wewe ni mgeni, yani uko vizuri. Pale walikuwa wanambeba sana, na mimi wasiogopi. Na hata hivyo mama, unavyosema mkuu wa wilaya yetu kwamba hao ni waoga, ni waoga kweli. Mimi mwenzenu nimeulizwa, nimesema ule kweli. Nimeulizwa tu. Yule mama tunajua wote tuliokuwepo kule, lakini cha ajabu mimi nashangaa mna nani mnaogopa. Yule mama jamani alikuwa sio mtu, ulikuwa hivi, alikuwa sio kafukaa hivi. Si kweli? Si kweli? Sasa kwa nini msimwambie nani mkuu wa wilaya yetu? Halafu mnaogopa tutakufa kweli kweli. Masunga ni mbabe, Masunga ni mbaya. Mkuu wa wilaya kaonea watu wengi sana. Wengi mno. Chonde chonde mama, nakuomba. Au tunakuomba kwa ridhaa yako huyu ututolee Masunga. Asanteni sana.
Kamati yako ya ulinzi na usalama ina ushahidi. Kwenye baraza nimelalamika sana juu ya Masunga, mpaka nikampeleka mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa OCD, tukatoa maelezo, lakini bado huyu mtu akaendelea kubebwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, kwa namna ulivyozungumza leo umenifurahisha sana. Masunga anaendelea kunyanyasa watu. Masunga anachukua rushwa. Ni mtu ambaye kiukweli anaogopeka sana hapa. Yaani sasa hivi hapa mtu akisema amekuchokoza, akisema nakupeleka kwa Masunga, anaogopa. Ni mtu ambaye anaogopekwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ujio wako, lakini kwa hili umenifurahisha sana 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 sana, kwa sababu Masunga ni mtu ambaye ametishia sana. Asanteni sana.
Mimi yani kanikera, na leo bora hivyo mmemtoa, najua mmemtoa. Wao kaenda kutoa chini wapi? Angekuwepo hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na vitendo kama hivyo. Naomba niwaambie, damu ya mtu ni nzito. Huwezi ukafanya vitendo kama hivi alafu ikaishia hivyo hivyo. Uwe una ng'ombe wako, ndio mnalinga na hao ng'ombe, si ndio? Si mna ng'ombe? Wewe uliyefanya hivyo kwa sababu una ng'ombe wengi utauza, tunaenda kuhonga, si ndio? Naelekeza Niko hapa na mkuu wa TAKUKURU wa wilaya. Mkuu wa TAKUKURU, naomba uwachunguze Masunga na mtaalamu wetu wa kituo cha afya. Wala huyo askari anaitwa Masunga wala msimwogope. Mimi kwenye hii naruka naye mpaka dakika ya mwisho. Siwezi kumwacha afanye vitendo vya kikatili, vitendo vibaya kama hivi kwenye wilaya yangu. Hamna wa kumlinda katika hili. Naomba niwaambie ndugu zangu, serikali haiwezi kuruhusu uhalifu. Ndio maana kuna zile fomu, ndio maana kuna taratibu za kufanya. Walijua watu wanaweza kaua wenzao wakawasingizia wamefanyaje, wamejiua. Ndio maana utaratibu unatakiwa ufanyaje, ufanyike. Ndio maana wataalamu wetu wa afya wameajiriwa, vitu kama hivyo wanataka wakavifanye kwa uadilifu, na wamepewa taratibu za kufanya postmortem. Ukiona mtu hajafanya kwa makusudi. Kwa makusudi ni nini? Mimi siwezi kusema huyu mtu hana akili. Huyu ameajiriwa tayari akiwa amepimwa, amesomeshwa na serikali, anaelewa ethics za kazi yake. Kama hajafanya kwa tukio kama hili, mimi namuhisi mara moja tu huyu mtu ameshiriki kufuta ushahidi kwa kupewa rushwa. Kwa hiyo yani sitakuwa na msamaha katika hawa watu waliofanya vitendo. Nyinyi ndio mnasababisha kila siku jeshi la polisi linatukanwa, au askari wasio waadilifu. Kuna askari wanafanya kazi mpaka wanapoteza maisha yao, si ndio? Lakini kuna askari kazi yao wenyewe ndio hii sasa. Rushwa, rushwa, rushwa. Sasa mmeingia pabaya. Huwezi kuchukua rushwa kwenye roho ya mwananchi wangu imeondoka nikakuacha. Yaani utoboi hata uwe nani. Na wataalamu wa afya tunajua ni wito. Mlichokitenda hiki mmenitia shaka. Mmenitia shaka sana. Ndugu wa marehemu, naomba mfike ofisini kwangu. Kuna vitu nataka niwaulize. Sawa? Tumeelewana? Nitoe rai. Jamani, tuna wajumbe hapa wa serikali za vijiji. Kuna majirani, kuna mwenyekiti. Hivi naomba mkiona vitendo vya ukatili vinafanyika, kama yule mtu mnamuhisi anabebwa, anapawa sana, njoo mniambie mimi, sawa? Njoo nipigie hata simu, nitumie hata message kama huwezi kuja. Mheshimiwa DC, hapa pana 1 2 3 kinaendelea. Wanawake wanaumia sana. Wanawake wanateseka. Wanadhalilishwa. Tusipotumia midomo yetu kukemea swala hili, tutaendelea kupotea na kuangamia. Mimi sio muumini wa ukatili hata kidogo. Lakini mbaya zaidi mtu ndo ametoka uhai. Narudia mara kumi kumi sababu nimeumia sana. Hili swala tangu nilisikia hata silali vizuri. Hivi angekuwa ni mtoto wako ungejisikiaje? Na huyu huyu ndo kila siku kesi. Huyu Masunga akafanya hivi, Masunga akafanya vile. Yeye ni nani? Tumeajiriwa kuwahudumia nyie wananchi, sio kuwanyanyasa. Kitu kama hamjui hata utaratibu, nilitegemea muelimishwe, muelekezwe. Ndugu wa marehemu wawepo, ili kama wanashaka wakafungue kesi kwamba jamani, sisi tunafanyaje? Tuna mashaka. Na niliwaambia mtakuja kuifukua hiyo maiti. Mnaelewa? Niliwaambia nikasema, yani hii ngoma mtakuja kufukua mpaka tujue nini kimemuua marehemu Lucia.